Mipira mingi sana ya juu Ibrahim Bacca ndo alikuwa anaicheza pale, anaisafisha yeye. Lakini pili, niligundua pale ambapo unit ama kitengo cha ulinzi cha Yanga kilikuwa off, kwa maana walikuwa wako tofauti na mpira. Yeye Bacca alikuwa na offer sliding tackling, kwa maana ya pale ambapo mtu ameshawaacha yeye analala yombo, anakwenda kuukomba ule mpira. Hiyo ni sifa ambayo yeye anayo, lakini wachezaji wengi sana kutokea Zanzibar wanayo. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona, alikuwa comfortable na mpira kiasi cha kumpa Djigui Diarra option. Kumbuka Djigui Diarra ni mtu ambaye akipiga mpira mbele basi hiyo ni pass. Kama akipiga mpira mfupi basi ametoa pass. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa kila anapokuwa na mpira akitazama mbele anamkuta Ibrahim Bacca amegeuka. Wakati mwingine nilikuwa namuona Mwamnyeto ana mpira unapokuwa karibu naye anamwambia Djigui Diarra cheza kwa Bacca. Mpira ukishaenda kwa Bacca, Bacca ndo anacheza kwa Mwamnyeto, kwa maana Mwamnyeto anakuwa yuko free baada ya Bacca kufuatwa na wachezaji wa US Monastir. Kwa hiyo aliofa vitu hivyo vitatu ambavyo vilikuwa ni vizuri sana kwa Young Africans na Nasreddine Nabi. Kuna muda mechi ilikuwa ngumu sana kwa maana ya Young Africans kupata ushindi, lakini mimi kuna kitu nilikiona pia na nilizungumza na Derrick Lisu kama unakumbuka, nikasema Young Africans so far wanapiga pasi ambazo ni basic za msingi kwenye mpira. Yaani mtu anaona kabisa pasi hii Musonda anaipiga hapa, kwa hiyo ni rahisi kwenda kuikaba. Kwa hiyo wanahitaji pasi ambazo wa Brazil wanasema disguise, ama pasi ya uongo, ya udanganyifu. Yaani Derrick Lisu amesimama hapa, Mkazuzu amesimama hapa. Wewe kama unapiga pasi kwa Derrick Lisu, lakini wakati mtu anaenda kumkava Derrick, wewe pasi unaipiga katikati ya Derrick na Mkazuzu, anazunguka mtu anaenda kuiokota mbele. Umeshadanganya watu, kwa hiyo mtu anakuwa off position, mpira unapita, mtu anaenda kuushambulia. Na kweli goli ambalo limefungwa, of course pasi ambayo imeanzisha vitu vyote ilikuwa ni pasi ya Khalid Aucho, kama nitakuwa sawa, aligonga kwa kisigino goli la yes.
Goli la kwanza la Musonda.
Kitendo cha kugonga kwa kisigino tayari alishawaacha watu zaidi ya wawili ambao hawakujua mpira unapigwa kuelekea wapi. Kwa hiyo watu wamejikuta wako off position. Pasi inapigwa kwa Moloko. Moloko anapiga kwenda kwa Kenneth Musonda. Musonda anashambulia tu eneo, anakutana na mpira, ana strike. Lakini ukitazama goli la pili pia ni vile vile, mpira amedribble Kenneth Musonda nadhani, alafu akauachia kwa Mayele. Mayele alichokifanya naye amedanganya, akafanya uongo. Uongo aliofanya yeye kwenye turning. Ameturn kwa upande ambao kama anatazama goli lake, lakini mpira ameuacha upande wa kulia kwake. Kwa hiyo wakati anageuka amekuta tayari mabeki wamekushapotea na space. Amepiga eneo ambalo golikipa hawezi kufika, amefanya full stretch lakini ameshinda kugusa mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni pasi ambazo zinahitaji kufungua safu ya ulinzi ya US Monastir. Hongera sana kwa Young Africans, lakini wamemwajiri mtu hivi karibuni kwa ajili ya kuchambua mechi, match analyst. Nadhani anawasaidia sana kwamba hawa watu tuwa attack vipi, katika wachezaji hawa twende na huyu na huyu na huyu. Young Africans wanaitengeneza timu ambayo nadhani ndani ya mwaka mmoja au miwili itakuja kuwa timu bora zaidi ya inavyotazamwa.
Na tupo umemtaja Ibrahim Bacca. Unajua kwa upande wangu pia nitampongeza kwa sababu kuanzia first half amecheza akiwa na kadi. Beki wa kati. Ni rahisi kusema ameingia kwenye foul trouble, hata commit kwenye tackles, lakini second half pia akaonyesha ubora huo huo.
Yes.
Lakini kwa Yanga kama ulivyosema, watu huenda wamefanya tathmini yao vizuri sana. Unajua US Monastir namna walivyokuwa wanacheza, hata dhidi ya TP Mazembe, namna ya kwenda kuwafika golini kwao, mara nyingi TP Mazembe US Monastir walikuwa wakikabia chini, wanajaribu kuwavuka ama kuwapita kwa kutumia mipira ya juu ambayo inadondoka nyuma ya walinzi. Na Mazembe alitengeneza nafasi nyingi sana kupitia hiyo mipira. Yanga hicho kitu walijaribu kukifanya sana, especially kutokea pembeni, wanapiga mipira, wanapiga mipira. Katikati hapo mwanzoni ilionekana kama sio kazi rahisi kuja kupata goli kupitia njia, lakini kadri unavyozidi kwenda Yanga tukaona wanacheza vizuri. Na unajua mimi kingine ambacho nawapongeza Young Africans licha ya kucheza mpira mzuri sana ni kufanya hii shughuli bila Aziz Ki, kwa sababu unajua kipindi unasema kwamba Yanga wanahitaji mtu wa kupiga hizi pasi za muhimu, moja kwa moja akasema ni Aziz Ki, alafu Aziz Ki yupo kwenye bench, lakini mwisho wa siku second half ilivyoingia Yanga walivyocheza walikuwa wanaweza kupenetrate katikati ya US Monastir.
Anayetakiwa kuzipiga.
Hata goli Ambao alifunga Fiston Mayele.
Yes.
Kennedy Musonda ameifanya run karibia katikati ya uwanja niseme, anajaribu kwenda kwenye lango la US Monastir, anatoa pass kwa Fiston Mayele. Kwa hiyo ni tactical side, yani kama ulivyosema kwa Young Africans wamecheza vizuri, commitment kubwa, historia imeandikwa kwa mara ya kwanza wanatinga robo finali in style, yani kama walivyofunga huko kwa goli 2 wamekuja wamepiga mtu goli
Of course. Mbili.
Walikuwa wanasema wana deni nao, nafikiri deni limelipwa vizuri leo.
2. Yeah, deni wamelipa vizuri sana, japokuwa unaweza ukaargue kwa sababu unaweza kusema US Monastir hakuja kupush kwa ajili ya ushindi, missing players walikuwa ni wengi. Omari yule pale ambaye alikuwa na kipara alikuwa hayupo, Bakary Traore kaingia second half, mlinda mlango ambao alikuwa ni captain wao alikuwa hayupo kwenye first half. Kwa hiyo hawakuja basically kutafuta ushindi, walikuja niseme kwa sare, lakini Young Africans wakaonyesha kwamba hii ni side bora zaidi.
Yanga walikuwa wanaitaka
Walikuwa wanaitaka sana mechi na mwisho wa siku hawakuanguka kwenye ule mtego wa kusema kwamba kwa sababu Simba kashinda goli 7 jana na sisi tufanye hivyo hivyo. Wamecheza mpira mzuri, wamecheza kwa umakini. Kuna hoja Mkazuzu umeizungumza mwanzoni kuhusu Yanga kumaliza nafasi ya kwanza au ya pili. Nadhani pia hiyo ina matter. Mchezo wa mwisho Yanga anacheza na Mazembe kwao, alafu US Monastir anacheza na Real Bamako.
sana.
Mwisho wa siku kuwa namba 1 na namba 2 ina matter kwa sababu katika hatua ya mtoano ulishika nafasi ya kwanza matchup yako mtu ambaye kashika nafasi ya pili kwenye kundi jingine.
Unapewa.
Kwa hiyo kuna chances za kuavoid team kubwa, sijui Pyramids, sijui Marumo Gallants, kuna chances kubwa sana unaweza kuavoid kama ukishika nafasi ya kwanza.
Of course.
Mimi nawapongeza binafsi, mchezo mzuri, credit pia kwa Nabi, lakini historia inaandikwa, narudia tena, Young Africans kwa mara ya kwanza wanatinga hatua robo finali na timu zetu mbili kwa pamoja, Simba na Yanga wote kwa pamoja wanatinga hatua finali.
Robo final.
Hii ni hatua kubwa sana.
Yes, na ni kwa mfumo. Unajua kuna inazungumzwa 98 Yanga walikuwa nafikiri baada ya mifumo imebadilika. Kipindi kile walicheza ilikuwa timu zile 4 ama 8 za mwisho ndo zinacheza kwenye hatua ya makundi. Tofauti na ilivyo sasa, mnaanzia kwa makundi kabla ya kwenda robo finali na mwisho kwenda kumaliza.